Kila unapofika kwenye eneo la kazi au biashara, kabla haujaanza kufanya kitu chochote kile, tamka maneno haya matatu kwanza, na nakuhakikishia kila utakalolifanya kwenye biashara yako ama kazi yako litakwenda kufanikiwa. Neno la kwanza sema, Bwana, ninakukabidhi kazi yangu siku ya leo. Kitabu cha Mithali sura ya 16 na ule mstari wa 3 inasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Utaingia kwenye maombi mafupi, utasema, Baba, nakukabidhi kazi yangu, ninakukabidhi biashara yangu, hili ninalokwenda kulifanya siku ya leo, naomba liende likafanikiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Jambo la pili, tangaza mafanikio kwenye lile unalokwenda kulifanya. Kitabu cha Yoshua sura ya 1 na mstari wa 8 inasema, ndipo utakapoifanikisha njia yako, ndipo utakapofanikiwa sana. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi ya kutamka, utasema, Baba, natamka mafanikio siku ya leo. Baba, natamka siku ya leo faida. Baba, natamka siku ya leo kibali. Bwana, natamka siku ya leo kuongezeka. Bwana, natamka siku ya leo kustawi. Lolote nitakalolifanya siku ya leo nitakwenda kustawi na kufanikiwa. Na jambo la tatu, omba hekima kabla ya kuanza hicho unachokwenda kukifanya. Kitabu cha Yakobo sura ya 1 na mstari wa 5 inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe kwa Mungu naye atapewa. Kwa hiyo utasema, Baba, naomba siku ya leo nipe hekima, hekima ya kufanya hii biashara nayokwenda kuifanya, hekima ya kufanya hii kazi nayokwenda kuifanya. Mungu, naomba unisaidie nikafanye maamuzi yaliyo sahihi na kwa wakati sahihi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Na nakuhakikishia utakapotamka maneno hayo matatu, lolote unalokwenda kulifanya kwenye kazi yako ama biashara yako litakwenda kufanikiwa.